Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Okay. Nataka nifahamu, umekuwa mbunge, umekuwa kiongozi ndani ya chama cha Chadema, lakini pia umekuwa pia mwalimu kwa upande mwingine. Nataka nifahamu, Watanzania wengi sasa hivi wanapiga kelele kuhusiana na swala la tozo. Vyombo vya habari, heading kubwa sasa hivi ni swala la tozo. Linakuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kwa kweli linaathiri kwa sababu mimi ni Mtanzania. Linaathiri kwa kiasi kikubwa sana na lina athari zaidi kwa watu wenye uwezo wa chini na wakati. Wana shida kubwa kwa sababu kwa mfano, nataka nikupe mifano hai. Tulikuwa tuna wazazi wetu wengi wazazi wako vijijini, hata kama yuko mjini, lakini ana kasimu kake au kuna wakala karibu. Ilikuwa ndo njia pekee na rahisi ya kuweza kumtumia mzazi wako au ndugu yako fedha kijijini. Lakini baada ya kuweka tozo, maanake unamtumia, ulikuwa unakatwa na yeye anapoenda kuchukua anakatwa. Sasa ikawa alternative ikabaki ni kwenye benki. Lakini kwenye benki nako tozo. Sasa unajiuliza kwamba kwanza moja, ukiongea na wataalamu wa kisheria wanakuambia ni makosa, kwa sababu kwanza hata katiba hairuhusu matozo haya, lazima yawe kikatiba, lakini bado hakuna mswada uliopitishwa kwa ajili hiyo. Kama upo basi kuna tatizo, na ndio sababu wanasema irudi ya mambo haya yarudi bungeni. Waziri wa fedha anadai kwamba wananchi ndio walitaka tozo. Unajiuliza, hivi kweli wananchi wapi? Wananchi gani walitaka tozo? Na je, hiyo tozo sawa, fine. Hiyo tozo inatumikaje? Hiyo tozo, kwa sababu hoja hapa, hoja nyingine watu wengine kwa sababu watu walihojiwa, nakumbuka Twaweza walitoa utafiti wao, sema watu wengi wamependa tozo, lakini hoja kama kweli watu wamependa, mimi sipendi. Kama waliopenda waulizwe, je, hiyo tozo inafanya kazi gani? Kwa sababu mafuta ni hayo yamepanda. Jana nimesikia yameshuka kidogo, lakini kwa sababu si mafuta sio, hatuna control nayo, ni soko la dunia. Kwa hiyo kule inapopanda inapanda na huko ikishuka inashuka. Lakini tunazungumzia mambo ya ndani. Tozo kwa ajili gani? Kwamba sasa benki kuna kitu kinaitwa double taxation. Yaani unamtax mtu twice. Kwa sababu moja, hela yetu inapokaa benki, maana yake kuna hele benki kwa sababu inakulindia, ni kama mlinzi, lazima ulipe, hiyo inajulikana. Lakini sasa iweje mtu kwa mfano ni mstaafu, mtu yote yule, mshahara lazima upitie benki. Hiyo ni lazima. Sasa unapitia mshahara benki, unaenda kukatwa wakati tayari umesha pay as you earn. Kwa hiyo unaona ni shida. Kwa hiyo mimi nadhani hii habari ya tozo kila mahali sio kitu kizuri hata kidogo, na serikali lazima, mimi nadhani kwa sababu na nini, kituo cha haki za binadamu tayari wamefungua kesi mahakamani. Wamefungua kesi mahakamani. Nina hakika kesi hiyo tutashiriki kwa kiasi kikubwa, sababu kwa kweli kama chama, msimamo wetu wa chama nadhani ulisikia walishaongea kwamba tozo hii kwanza, moja ni double taxation ambayo ni makosa, pamoja na kwamba tunasema no taxation no representation, lakini sio kwa utaratibu huo. Tumepata uhuru toka mwaka 61 mpaka leo hatujawahi kuona jambo hilo, kwa sababu taxi ni lazima, lakini taksi ya namna gani? Hizo taksi zote zinapita kisheria na ziko kikatiba. Kwa hiyo mimi ninadhani kuna kila sababu ya wananchi kuongea, kupaza sauti, kwa sababu tayari hicho kituo cha haki za binadamu wameshaenda mahakamani. Basi jukumu letu kama wananchi tunaoumizwa na sisi tuende tukawaunge mkono.
Mimi Nikushukuru sana.
Amina, nashukuru na mimi nakushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante.